Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen this time around. Ni moja kati ya issue ambazo zimezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, na kwa safari hii bwana, leo nataka tuzungumzie issue ambayo ameamua aifanye Diamond Platnumz. Diamond bwana ni kwamba ameamua kwamba ametangaza hivi karibuni tu ametangaza kwamba ana mpango wa kuachia album, na hii ndio album ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa takriban mwaka huu wote, lakini amegaili. Inaonekana kwamba albamu hii itatoka mnamo mwaka unaokuja, yani mwakani. So Diamond bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram pale katika Insta story, Diamond aliannounce kwamba aliandika hivi kwamba Damn, 51 songs on my album folder, akiwa anamaanisha kwamba ana ngoma 51 katika folder la album, yani katika faili la album yake, while all I needed was just 12 songs for the album, lakini nilichokuwa nakitaka ni nyimbo 12 tu kwa ajili ya album. She akasema kwamba I really went hard on this, yani ni kwamba nimejitahidi, nimefanya kwa nguvu zaidi. I think I will release an EP as a road to my 12 lakh songs album. Anasema kwamba nahisi nitaachia kwanza EP kama katika kuelekea kwa uzinduzi wa albamu yake. Kwa hiyo it means kwamba Diamond Platnumz amedai kwamba katika albamu yake kutakuwa kuna ngoma 12, lakini pia vile vile ni kwamba ukiachana na nyimbo 12 ambazo zinatakiwa ziwe katika albamu yake, ana nyimbo 51. Wakati anajiandaa kutengeneza albamu yake ni kwamba amerekodi takriban nyimbo 51, lakini anatakiwa achague 12 kwa ajili ya album. Hivyo basi, kwa sababu nyimbo ziko nyingi sana ndani, ameamua kwamba ataachia kwanza EP kuelekea katika albamu yake, yani kwamba kabla hajaachia album atatanguliza kwanza EP. Lakini kitu ambacho ameandika hapa Diamond Platnumz, nimejitahidi sana kushusha ukali wa maneno. Nimejitahidi sana kupunguza ukali wa maneno kwa sababu ningetamka maneno yote ya Kiingereza ambayo ameandika hapa Diamond Platnumz, mengine yalikuwa ni matusi. Nimeona matusi kama mawili hivi hapa ya Kiingereza. Kwa mfano, kuna sehemu hapa amesema kwamba she S H E E ni kama vile ni tusi fulani ambalo limeshazoeleka sana, watu wameshazoea kutukana kwa Kiingereza. Lakini pia vile vile akasema kwamba I really went hard on these MF KERS. Nadhani umeelewa kwamba hapo alikuwa amesema kwamba yani hapa kweli nimeamua niwakomeshe hawa dash dash. Ameweka tena hapo tusi lingine. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ni kwamba alikuwa ni kwa sababu ni ushindani, muziki ni game ya ushindani. Kwa hiyo amesema kwamba nimewakomesha kweli hawa, alafu akaweka tusi hilo la Kiingereza. It means kwamba kuna watu hapa amewapa tusi kwa namna moja au nyingine, lakini ni in a positive way, yani kwamba kuonyesha kwamba majigambo ni muhimu, hususan ukiwa unajiamini katika suala zima la kazi zako. So hili bwana ni kama vile dongo au amewachachafya kidogo, kuwatetemesha, amewajambisha kidogo hawa watu ambao wanashindana na Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, au wasanii ambao wameachia album mwaka huu ambao wanaushindani na mzee Platnumz. Diamond amedondosha hilo dongo. Nadhani tunafahamu kwamba kwa mwaka huu hapa bwana, wasanii wawili wakubwa kutoka hapa Tanzania wameachia album zao, ambaye ni Ali Kiba ameachia albamu yake na kwenda kwa jina la The Only One King, na pia vile vile Harmonize Konde Boy na yeye pia ameachia album yake ambayo inakwenda kwa jina la High School. Sasa basi Diamond alikuwa na malengo ya kuachia album mwaka huu, lakini kutokana na hii jam, kutokana na hii foleni ya album kuwa kubwa, ameamua kwamba aipostpone mpaka mwakani. Lakini sasa tunafahamu kwamba Harmonize ana tukio lake la listening party albamu yake mnamo tarehe 31, yani mkesha wa mwaka mpya pale Palm Village. Hivyo basi nahisi kwamba Diamond ameamua achie EP kwanza. Kwa hiyo hii EP na uhakika kwamba itaachiwa kabla ya tarehe 31 au siku ya tarehe 31 yenyewe Diamond ataachia EP, ili mradi tu kuchembelua au kuvuruga mambo ya Harmonize Konde Boy ya tarehe 31 hiyo katika listening party pale Palm Village Mikocheni. And then baada ya hapo atakuja kuachia album yake later mwakani. So plani ni nyingi na inaonyesha kwamba huu ushindani bwana ni mzito kweli kweli. Ile mambo aliyosemaga kwamba nipe mkono tushindane, Ndiyo yameanza sasa. Diamond ana mpango kabisa, inavyoonekana kwamba ni live kabisa kwamba Diamond anataka aachie EP ambayo itasumbua jiji hii, itafunga, itazima kabisa lile ule upepo wa HARMONIZE katika listening party yake. Nadhani pale pale ndipo Diamond atakapoachia EP and then mwakani ndio ataachia album yake officially, kwa sababu kama unakumbuka vizuri haya mambo yamekuwa yameanza tokea way back. Ni kwamba HARMONIZE akiachia ngoma na Mabantu, Diamond anakuja anaachia ngoma yake na yeye, and then HARMONIZE anazima ngoma ya Diamond kwa kuposti picha ya yeye na Alikiba. Diamond naye pia anakuja kufanya kitu. Kwa hiyo hivyo ndivyo wanavyokwenda mpaka sasa hivi hapa. HARMONIZE anaachia listening party, Diamond aweze ka release album siku hiyo. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye itabidi aachie EP ili izime listening party ya HARMONIZE, and then next year mambo mengine yataendelea. Ni kitu kizuri, mziki unazidi kwenda mbele, mziki unakuwa na chachu, ni kitu kizuri sana vijana hao wanachokifanya. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hiyo ni moja kati ya story ambazo zimesambaa sana mitandaoni. Hata Karima Story, by the way, Karima Story is back. So Karima Story naye amekuja ameandika hapa kwamba sawa, nyimbo 51 zitakuwa kali, mashairi ya kueleweka kama nyimbo za album ya Alikiba na HARMONIZE. Ameuliza hivyo Karima Story, alafu akasema kwamba au ndo huo mjumba unabomoka, huo mnazi unakatika kati kati ka tunasubiri album labda itakuwa kali. Ameandika hivyo Karima Story kuhusiana na release ya album ya Diamond Platnumz. Lakini sio Kari tu peke yake, page nyingine kibao pia zimeandika kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa amesema bwana Diamond anasema kwamba kwenye album folder yake ina nyimbo 51 na hapo anataka nyimbo 12 tu. So anafikiria kuachia EP kwanza kabla ya album ambayo itakuwa na hizo nyimbo zake 12. Anahisi zitakuwa na bahati kubwa sana kwake. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema bwana zitapigwa chini nyimbo 39 kwenye album mpya ya Diamond Platnumz. Page nyingine wameandika kwamba Diamond Platnumz atalazimika kuzipiga chini nyimbo 39 ambazo zimekamilika alizoziandaa kwa ajili ya albamu yake. Diamond amesema hayo, amesema kwamba mkononi ana jumla ya nyimbo 51 lakini anahitaji nyimbo 12 tu pekee kwa ajili ya albamu hiyo, itakuwa ni ya 4 kwake. Kutokana na hilo Diamond amesema anafikiria kuachia extended playlist yani EP kuanzia kwanza kisha ndio ifuate album. Ikumbukwe tu kwamba hadi sasa album Diamond ametoa album kama vile Kamwambie ambayo ilitoka mwaka 2010, Lala Salama 2012 na Boy from Tandale 2018. So hii hapa itakuwa ni album yake ya 4, lakini kabla ya album hiyo Diamond ame-announce kwamba ataachia EP kwanza. Bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wameandika kwamba kwenye hizo zote angalau tupate hata moja iwe hit ya dunia basi, zisiishie kuchezwa na zisiishie tu kuchezwa, tumeishazoea hizo kwako. Yani of course ngoma za Diamond bwana hajawahi kuachia ngoma ambayo ikaenda duniani tokea aanze mziki. Sasa hivi ana miaka takriban 13, lakini hajawahi kuachia ngoma hata moja ikakubalika worldwide kama vile tunavyoona wasanii wenzie wakubwa kutoka Nigeria wakiwa wakiachia migoma yao inakubalika duniani, kama wakina Burna Boy wakiachia ngoma mpaka mbele wanazimanyile. Ukikuta hapa mtu mzima Wizkid ameachia Essence mpaka Justin Bieber anaifahamu Essence ni nini. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa tunasikilizia this time around Diamond ataachia ngoma ambayo itakubalika duniani kote, au kama kawaida tutaburudika nazo kuselebuka hapa hapa Bongo ma dance challenge, and then baada ya hapo tunafunika. Bwana, kuna mtu mwingine hapa amepost amesema kwamba star wa muziki barani Afrika Diamond Platnumz ameweka wazi kuwa album yake mpya itakuwa na jumla ya nyimbo 12. Bwana, so hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.